Mnakwenda namna gani? Siku ni chache toka mmetoka kucheza kwenye mchezo uliopita ambao mmepata ushindi wa goli 1-0. Kesho dhidi ya Morocco nyumbani. Karibu.
Asante sana. Ni kwamba maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Morocco nadhani yameendelea kuwa mazuri na zimekuwa siku chache kutoka mchezo wetu tuliocheza dhidi ya Niger, na baada ya mchezo dhidi ya Niger nadhani kilichokuwa kimefanyika ni recovery kwa wachezaji, kuona namna gani tunaweza tukarecover kwa haraka ili kukabiliana na mchezo unaofuata. Kwa hiyo maandalizi kiufupi yameendelea kuwa mazuri, lakini wote tunafahamu tunaenda kucheza na Morocco. Ni moja ya timu ya taifa kubwa kabisa na inafanya vizuri kwenye bara letu la Afrika. Kwa hiyo tunaenda kukutana na giant kwenye bara letu, na hicho kitaenda kutupa mchezo mgumu na kitaenda kutupa mchezo mzuri, kwa sababu mara zote huwa nasema wachezaji wakubwa huwa wanapenda kucheza mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo kwetu kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuona kila mmoja wetu anatoa kile alichokuwa nacho kwa 100% ili kuhakikisha tunapata matokeo yale ambayo tunapaswa kuyapata.
Wachezaji wakubwa wanapenda kucheza michezo mikubwa kama hii dhidi ya Morocco kesho saa 4 za usiku Benjamin Mkapa. Maswali?
Naitwa Sostenes Ndunguru kutoka Roji Media. Aishi, kwanza hongereni kwa mchezo uliopita ambao mlipata ushindi. Yawezekana ni bahati mbaya hamjapata muda mzuri wa kufanya maandalizi kwa sababu muda ni mchache. Mmesafiri kwenda Morocco, mmecheza mchezo, mmerudi kuja Tanzania, mna siku moja tu ya leo kwa sababu mmeingia jana, kesho pia mna mchezo. Katika hii hali kwa nyinyi wachezaji mnaichukuliaje? Na yawezekana mmechoka kwa sababu nyinyi ni binadamu pia, safari, mizunguko, mechi. Hali hii kuelekea mchezo wa kesho mnazungumza nini?
Yeah, ndo kama nilivyosema, baada ya mchezo haraka tulianza kufanya recovery pale uwanjani, na hata jana baada ya safari pia tulikuwa na session kwa ajili ya kufanya recovery, na leo pia tutakuwa na session ya mazoezi. Kwa hiyo hiyo yote ni kuonyesha kwa namna gani muda ulivyokuwa mchache, na kwetu kama wachezaji kitu ambacho alikifanya rais wetu Dr. Samia Suluhu ni kikubwa sana kwa kuweza kutupatia ndege, kwa namna gani imeweza kurahisisha safari yetu kuweza kurejea kwa wakati na kwa muda sahihi. Kama tusingekuwa na usafiri wetu binafsi, huenda leo ndo tungeweza kufika hapa nchini. Kwa hiyo hayo yote ni kwa ajili ya kuona namna gani wachezaji tunakuwa katika hali nzuri ili kuweza kuwa kwenye mood nzuri ya kuelekea mchezo huu. Na ukweli usiopingika, tunaenda kukutana na mchezo mgumu, tunaenda kukutana na wachezaji wakubwa, lakini pia kwa ukubwa wa wachezaji tuliokuwa nao, kama nilivyosema, huwa tunapenda kucheza mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo ni mechi itakuwa mechi kubwa, mechi ngumu na mechi ya ushindani.
Swali lingine? Kama mtu mpya, swali lingine? Sawa, twende.
Hongereni kwanza Aishi kwa ushindi ambao tumeupata majuzi. Nadhani umetuongezea kitu kuelekea kwenye mechi dhidi ya Morocco. Tunaenda kucheza na Morocco ambao kama umekiri hapo ni timu kubwa barani Afrika. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo tulivishuhudia kwenye mechi ya kwanza, ukiacha kwamba tulicheza vizuri, lakini tulienda kushuhudia wachezaji wengi ambao ndio sura za kwanza kwenye national team. Wewe kama mchezaji senior kwenye